مخلصين له الدين ولو كره المشركون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر كبيرا.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa chaneli zetu mbalimbali nchini Tanzania za Kiislamu, alhamdulillah bado tuko katika viwanja vya Mina na hapa mbele yangu Mungu amejalia kheri kukutana na wanachuoni, lakini mashehe zetu, walimu zetu ambao wanatupenda wallahi, alhamdulillah, tukatamani tuzungumze nao ili ikiwezekana wewe usiowajua uwafahamu, na hii ni kutengeneza tu kumbukumbu nzuri na udugu na mapenzi katika dini hii yetu ya Kiislamu. Karibu yangu ninaye mwamba hapa, naomba ajitambulishe, lakini baada ya hapo nitaongea naye mawili, kisha nitamalizia na mwamba wa pili pale. Mashaallah. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya harakati, ibada hii unaionaje hii?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ibada hii naiona na naitamani siku zote niifanye.
Mimi nakufahamu, mtazamaji labda hakufahamu. Lazima tujue jina lako kamili, lakini halikadhalika Dar es Salaam wapi unatokea?
Ahsante. Jina langu ni Hassan Alwi Muhammad ama Hassan Alwi Dini, natokea Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, Kigamboni Ungindoni, kwa Wangindo pale.
Ungindoni. Ushaanza kujua Kingindo bado?
Oh, bila shaka ukiyataka hayo nifuate kwa muda wangu.
Sio baba.
Hapa tupo Mina.
Na sasa Said Hassan, katika vitu ambavyo wanachuoni wetu wametufundisha miongoni mwa zile taratibu za kukamilisha haji ni kulala hapa Mina.
Naam.
Bila shaka nawe umelala hapa.
Mashallah, alhamdulillah.
Unaizungumziaje hali hii?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad. Ma ittasalat al-uyun bin-nazar wa tazakhrafat al-aradhuna bil-matar wa hajja hajun wa i'tamar wa labba wa halaqa wa nahar wa tafa bil baiti al-atiqi wa qabbala al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hakika kama alivyosema Rasul Ashiqina Abdurrahim al-Bur'i, Sheikh Abdurrahim al-Bur'i, kwamba tallahi ma ahla al-mabitu ala Mina fi lailati al-Eid abrakil a'yadi, hakuna kitu kitamu kama kulala Mina. Hakuna, hakuna. Tusitizame Mina kwenye foleni za vyoo, tusitizame Mina kwenye kulala kwa dhiki, pengine magodoro unayaona madogo. Tizama Mina kwamba ni ya nani na wewe umepata kutekeleza amri ya nani. Ukiwa utalitizama hilo, basi lazima utaionea utamu Mina, lazima utaipata ladha ya Mina, lazima utaitamani iwe ni miraran wastimraran, iwe ni kitu kila siku kinajirudia, kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenitaka nilale Mina na mimi nimelala. Pana watu wana uwezo kukodi 5 star lakini wameacha, hawakuacha ila ni kutekeleza amri ya Mola wao. Ndipo Abdurrahim al-Bur'i akasema tallahi ma ahla al-mabitu ala al-Mina fi lailati al-Eid abrakil a'yadi. Katika masiku haya ya ayami tashriki ukapata taufiki ukaja ukalala imtithala li amrillah, basi ni jambo la kumshukuru sana Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na kulitamani kila siku. Wewe ukifanya hili ni ishara ya kwamba umetekeleza amri ya Mola wako. Tizama hija ama mzunguko wote wa masiku haya, pana matukio. Nabii Allah Ibrahim alitaka kutekeleza ama alitekeleza tukio la Mola wake juu ya kumchinja mwanawe, ambao ni tukio zito. Sasa we kulala tu kuna kushinda, we mtu gani eh?
Said Hassan, ni hija yako ya ngapi?
Ahsanta. Inshallah ni hija yangu ya kwanza katika idadi ambayo kwamba nitaafikiwa kuipata. Hii hija ni hija yangu ya kwanza katika idadi nitakayokuafikiwa kuzipata za hija. Natumai inshallah nitakuwa na hija 10, 20, 30. Kwa hiyo hii ya kwanza katika hii idadi.
No, mashallah, alhamdulillah. Okay, labda unawashauri nini watu wenye uwezo lakini fikra hii bado na mioyo yao imekuwa mizito?
Ushauri wangu na nasaha zangu kwao na nasaha zangu kwa walokwenda, kwanza si tulioafikiwa kuja, Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tudumu, tudumu, tuwe siku zote. Hatupo hija, tupo makwetu, lakini kama tulioko hija tuishi maisha haya ambayo kwamba ni ya hija. Lakini mbali na hapo, na wahusia wale ambao kwamba wana uwezo wasiwe na dhana ya kuona kwamba wao umri ama uhai upo mikononi mwao, wakawa wanajipangia, mi bado mi nasubiri nifike age fulani ndo nende, kwa sababu bado mimi kijana, nataka nistarehe, nataka nitumie wakati wangu, nikienda hija itakuwa mingine ndo sifai. Wewe ukiafikiwa kuja huku, kama tunavyoambiwa waduina faajabna, waduina faajabna, sisi tumeitwa na tumeitika ule muito tulioitwa. Basi ule ule alokuita ana uwezo kukujalia kukutoa yale ya ujana kwenye moyo wako, ukayaacha ukayasahau na ukayaona hayana maana. Kwa hiyo njoo ndugu yangu, tumia hela zako kwa kutekeleza rukni ya tano. Ni wangapi wanaonyanyua mikono akamwomba Mola, ya Rabbi nijalie na mimi hiji. Wewe mwenye uwezo hutaki kuhiji wala halikupiti moyoni mwako. Ogopa, ogopa usije ukaingia pabaya. Ukifa hujaja hija ni masul. Hija ni liman istataa, na we istitaa unayo. Kwa hiyo ndugu yangu, fanya bidii kivovote, usemeshe moyo wako uhiji kabla hujaondoka ulimwenguni.
Ewe ndugu yetu, umeshauriwa lakini pia umekumbushwa kabla ya umauti wako hujaondoka katika hii ardhi, basi kamilisha nguzo hii ya tano ya haji. Ni maneno mazuri ya Alhabibi Said Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Shukrani, shukrani sana baba.
Amin. Ahsanta, ahsanta.
Naam. Mashallah. Do. Mwamba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za leo baba?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala.
Mimi nakufahamu lakini mtazamaji hakujui. Naomba jitambulishe tafadhali.
Mimi naitwa Muhammad al-Bakir Kasim bin Juma bin Hamis. Natoka Dar es Salaam, mzaliwa wa Bagamoyo.
Bagamoyo umezaliwa lakini unaishi Dar es Salaam.
Naam.
Dar es Salaam kubwa wapi tuje wala kukusalimia salimia tukifika Bongo kule.
Dar es Salaam napatikana Upanga na Tabata Kinyerezi. Naam.
Umelala Mina
Siku tatu mfululizo.
chini.
Naam.
Huna wasiwasi.
Bila shaka yoyote, na maneno ni hayo hayo aliyotangulia kusema Saidi, haitakiwi kutia taaliki.
Nashukuru sana kaka.
Jazakumullahu khair.
Kadhalika inshallah. Huyu ni Mwamba, ni katika vijana mashekhe ambao wanafanya kazi ya Mungu, lakini pamoja na hayo wako karibu na wanapenda watu, wanapenda wenzao. Mashallah, alhamdulillah. Nimejifunza mengi kutoka kwao, lakini pamoja na hayo nimefaidika sana kuwepo nao hapa. Wamelala matajiri wakubwa tumewashuhudia, lakini pia tumelala mpaka na viongozi wa Ikulu hapa ardhini, kama alivyosema Mwamba. Tumelala na watu mbali mbali chini kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa kweli Mina ni patamu, Mina pana raha, Mina panaonyesha khushu'i na unyenyekevu kwa waja. Labda nikuonyeshe tu mazingira kwa mukhtasar ili upate kuona nini kinachoendelea mahala hapa. Na si vibaya wazee wangu nao vile vile wakasalimia tu, ili mradi na wewe nyumbani hapa upate kujifunza kwamba watu wanafika hapa kwa hali na alika mbalimbali. Sheikh, asalamu alaykum. Habari za leo baba?
Salamu warahmatullah. Alhamdulillah.
Tunatamani tukufahamu baba.
Mimi naitwa Ibrahim Yusuf Abdallah, mtaa Mafia na Swahili.
Dar es Salaam unaishi wapi? Hija yako ya ngapi? Hija ya ngapi hii?
Hii jangu ya tatu.
Mashallah, mabruk. Mashallah. Mwamba hija yake ni ya tatu hii. Naam, unawaambia nini na wengine katika dawa yako na wewe angalau kwa
Nawaambia binadamu wenzangu, hasa vijana, wakitaka kuja katika ibada hii wasisubiri mpaka wawe wazee, bado wana nguvu vijana, waje kufanya katika ibada hii ya hija.
Mashallah.
Wakati wako bado barobaro.
Nguvu.
Wakisubiri mpaka wakiwa watu wazima, kuna zingine zitawashinda huko. Manake wasifikiri labda hija ni nyepesi. Hija ni nzito, ina mititi.
Ina mititi.
Sisi wenyewe sasa hivi hapa tulipo tayari tushachoka.
Du.
Umenifahamu eh? Kwa hiyo tunawasihi vijana wafanye hima, waje mapema kabla umri hujasogea.
Sogea. Nashukuru sana.
Asante baba.
Labda ukilala hapa mimi unajisikiaje?
Amina hapa kwa sababu sisi Tushazoea hali kama hii mara nyingi, kwa hiyo si mgeni mimi kwa mambo ya Mina, nimeshazoea na naona raha kulala chini.
Unakujaga mara nyingi kulala chini.
Hata yasingekuwa ya magodoro, wakati huo tunalala kwenye mkeka.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hii habari ya Mina tushaizoea, hainisumbui kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kijana anasema imekuwa kama vile 5 star.
Sawa sawa, asante bwana, asante.
Nikushukuru sana. Asante sana baba. Na mtazamaji, tunaendelea basi. Kuna mzee wetu pia hapa, tumsalimie. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya leo?
Alhamdulillah.
Ndiyo habari ya haji. Wewe ni alhaji rasmi sasa.
Haji salama. Naam.
Vipi mititi ya hija haijakusumbua, haijakutia tahoma?
Hata haijanitia.
Jina lako nani, unatokea Dar es Salaam?
Naitwa Isa Mwenye Mkuu Mkomi.
Wapi unatokea?
Nimetokea Lindi.
Aha, Lindi. Lindi, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Maka. Kabila gani wewe?
Mimi ni Makonde.
Makonde unajua?
Hata sikijui lakini Makonde.
Umri wako Makonde hujui? Ulikuwa unaishi mjini nini?
Kwa mjini tu, lakini kabila yangu Makonde.
Aha. Na kule kwenu kule kuna wazee wanzio wangapi umewaacha wewe umekuja Maka?
Wapo wengi tu.
Mfano mzee nani pale jirani yako ambao unatamani na yeye siku moja Mungu amlete huku?
Naye pale mzee wangu anaitwa Mzee Abdallah bin Saidi, na wapo wengine, lakini yeye nimemtaja kwanza kwa sababu anakumbuka.
Ndio. Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu basi nimemwombea apate uwezo na yeye aweze kufika katika viwanja hivi.
Masha hija yako ngapi?
Mimi ni hija yangu ya kwanza.
Mwenyezi Mungu aikubali hija yako.
Amin.
Nashukuru sana baba.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji, hali halisi ndio hii ya hapa Mina. Unaona hapa ni watu mbalimbali wenye lika mbalimbali, wenye hali mbalimbali, lakini wenye makamu mbalimbali. Lakini pia tuna Sheikh Twaha Suleiman Bani yuko hapa amelala chini. Lakini pia kama nilivyokuambia awali, kuna watu design tofauti tofauti na hali tofauti tofauti, wamekubali yote kuyaacha kwa ajili yake Mwenyezi Mungu na wameingia katika kutii amri yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wamekuja kulala hapa chini inshallah. Basi nikukumbushe mtazamaji, leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Ni hija hii imekwenda kukamilika na watu wapo wanasubiri ile siku ya pili leo kwenda siku ya tatu leo kwenda kupiga mawe katika maeneo ya Jamarati, ambapo huenda tukavunja kambi hii kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ukiona hapo hapo juu, hilo ni IAC, ni bonge la AC ambalo linapuliza humu ndani kweli kweli, lakini kwa hali halisi ya mji wa Maka bado watu wanajipepea na vipepeo, bado joto linapatikana. Hii ni hali halisi ya mji huu na mazingira yake, jiografia yake. Mungu ametia mtihani, joto ni kali kweli kweli. Wallahi Mwenyezi Mungu akubali hija yetu, akubali matendo yetu, atusamehe dhambi zetu, lakini akubali matendo yetu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama tukanywe supu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe mtazamaji, popote pale ulipo, tia nia, tia nia, muombe Allah akuwezeshe kufika katika viwanja hivi. Kheri kubwa itapatikana. Haji inatoa fukara, haji inapeleka watu janna. Lakini nikwambie kitu vile vile, haji ndio kitu ibada pekee yenye matukio na matendo ya ajabu ambapo hujawahi kukutana nayo, na ukifanikiwa kufanya haji ikakubaliwa, kila kitu kinafunguka, mikosi, mabalaa, mitihani unakuja kuizika huku, mashaitani yako, ulozi uliorogwa unakuja kuubwaga huku, alafu kwangu unakuja kupata mti mkuu kama kujisafishia tu, inshallah mambo yapate kuwa sawa sawa. Nikuombe lakini nikuhusie, ingia katika fikra, ingiza kwenye fikira yako jambo hili la kuja haji inshallah. Mimi ni Jafari bin Abdurrahmani, nyuma ya kamera ni Saimu Gwao, mwandishi nguli Tanzania wa dini hii ya Kiislamu, ameanza makala sehemu mbalimbali duniani, na inshallah Mwenyezi Mungu alitaji jina.